Anaingia uwanjani sasa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara, Comrade namna hiyo, ngoma mchanganyiko, watu wa kila litungu taratibu namna hiyo. Tunamaliza sasa, tupate dakika 3 za kupata burudani kutoka vikundi mbalimbali. Kile ni kikundi cha
Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda nikuhakikishie ya kwamba kazi hiyo tumekwisha kuianza tayari. Tulianza kwenye vikao vyetu vya finance na hatimaye tukapeleka katika vikao vingine ambavyo ni vya wataalamu wetu. Walikwenda wakachakata na wakatuletea na tukapeleka, lakini kabla ya kuingia katika baraza tulitoa nafasi kwa ajili ya wadau na tulimwelekeza mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Serengeti awaandikie watendaji wote katika kata zetu 30 ili wananchi waweze kupata nafasi ya kuweza kutoa maoni yao kwamba namna gani wanapendekeza ya kwamba majimbo yawe mangapi na kwamba yawe katika muundo upi. Sasa jambo hili nafikiri kwamba maoni yamekwisha tolewa na tunakwenda sasa kufanya maamuzi katika baraza.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Chandi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, Comrade Patrick Chandi, pamoja na kamati ya siasa ya mkoa, kamati ya siasa ya wilaya, pamoja na viongozi wote na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Serengeti, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi naomba niwasalimie na salamu zangu ni fupi sana. Naomba niseme tu wazi kwamba leo wilaya yetu tumeamka salama kama ilivyokuwa jana na juzi, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuwekea mkono wake tuendelee kuwa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, usalama wa wilaya ya Serengeti umeongezewa zaidi na umewekewa changamoto zaidi na wazee wetu wa kimila ndani ya wilaya ya Serengeti. Tumekutana nao, tumewaeleza umuhimu wa kuendelea kutumia litongo na makundirika saiga zetu kuhakikisha kwamba tuko salama ndani ya wilaya yetu. Wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, nikuhakikishie tu kwamba serikali ya wilaya ya Serengeti ipo imara, shughuli za maendeleo zinaendelea. Mheshimiwa mbunge atakuja hapa atuambie Mheshimiwa Rais amefanya nini ndani ya wilaya yetu.
Mara oye! Serengeti oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, Comrade Patrick Chandi, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wajumbe wa sekretarieti ya mkoa, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Serengeti, mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Serengeti, viongozi wote wa chama na serikali, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Washukuru wananchi wale ambao wamepigia Chama cha Mapinduzi kura na kukiweka madarakani. Kazi yetu Chama cha Mapinduzi tuisimamie serikali ifanye majukumu yake.
Niseme mambo kadhaa. Tunayo kwanza furaha kubwa sana kwa Mheshimiwa Mwenyekiti kuamua kutusalimu rasmi katika wilaya yetu ya Serengeti. Nyote mnakumbuka ni kazi kubwa ambayo tulifanya kuhakikisha kwamba anakuwa mwenyekiti, na mimi niwahakikishie ameendelea kuniunga sana mkono katika kuona kwamba Serengeti inaendelea mbele. Chandi oye! Na lakini rais wetu Dr. Samia ambaye ni mwenyekiti wa Chama chetu cha Mapinduzi na rais wa Tanzania anayo kazi kubwa ambayo ameamua kufanya kwa ajili ya wilaya yetu, na hii inadhihirika wazi kwa kazi zote zinazoendelea katika wilaya hii. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nimekabidhiwa nafasi hii, ndugu zangu, niliamua kuanza kwa spidi na swala barabara, ndipo ikaamua sasa kujenga barabara ile itokee Sanzati ije mpaka Mugumu iende kutokea Tarime. Na sasa wakati huo ajenda ya namna gani tunatoboa hapa kwenda Arusha ikiwa inaendelea, lakini wakati inaendelea watu wa Serengeti wasikose barabara. Serengeti oye! Mama Samia oye!
Tujambo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Mara Comrade Patrick Chandi, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Mara, mwenyekiti wangu wa wilaya ya Serengeti pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya hii, viongozi wote wa kata mbalimbali mliopo hapa, chama na jumuiya, viongozi wangu wa matawi mliopo, wenye viti yetu wa mashina, nitambue uwepo wa kamisa wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Dr. Mashinji pamoja na watumishi wa umma mliopo hapa, waheshimiwa sana wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kama alivyosema katibu wa mkoa, ninaitwa Mwita Mwikwabe Waitara, ni mbunge wa Tarime vijijini. Nimepata fursa ya kuja kuwasalimia na mimi nilitamani sana kufika Serengeti. Ninawashukuru kamati ya siasa kunialika na kunielekeza nije niseme na watu wa Serengeti. Nitawaomba mniazime masikio yenu kwa muda ambao nitajaliwa kusema na nyinyi katika uwanja huu. Jambo la kwanza, wakati tunaenda kwenye mchakato wa kupata mwenyekiti wa chama mkoa wa Mara, mimi na wabunge wenzangu wa mkoa wa Mara tulikubaliana kwamba kipindi hiki mwenyekiti wa mkoa ni lazima atoke wilaya ya Serengeti kwa sababu na yenyewe ni sehemu ya mkoa wa Mara. Na tulizunguka katika mkoa mzima kwa gharama zetu, kwa magari yetu, kwa jasho, usiku na mchana, tukahakikisha kwamba Chandi anakuwa mwenyekiti wa mkoa wa Mara. Na leo amekuja kwenu kuwasalimia. Tunawashukuru wote ambao wamejitokeza kuja kumpokea na kumlaki, lakini pia apate fursa ya kuwasalimia na kupokea changamoto ambazo atatolea maelekezo katika uwanja huu hapa Mugumu mjini. Nataka niwahakikishie, nimetumwa na wabunge wa mkoa wa Mara kwamba sisi tunamunga Mheshimiwa Chandi, tutaendelea kumuunga mkono ili kazi ifanyike vizuri zaidi. Kazi kwenu watu wa Serengeti. Kwa kawaida kama mna mwenyekiti wa mkoa wa chama hapa, maana yake ni kwamba tunatarajia mafanikio ya Chama cha Mapinduzi, utatuzi wa kero, tutafagia nyumba kutoka Serengeti kwenda maeneo mengine, kwa sababu mtu msafi anaanzia nyumbani kwake kwenda nje. Uongo kweli? Na nyewe wote hapa itakuwa ndio sura ya Dr. Mheshimiwa Chandi katika uongozi wake wa mkoa wa Mara. La pili, jambo la pili, nataka niwahakikishie kwamba mambo ambayo Mheshimiwa mbunge amesema hapa, Dr. Amsabi, ukienda Tarime vijijini utayakuta, ukienda Musoma utayakuta, ukienda Bunda utayakuta, ukienda Bariadi utayakuta, ukienda Mtwara utayakuta, nenda Arusha utayakuta, nenda Zanzibar utayakuta. Ndio kusema Mama Samia anaupiga mwingi sana.
Amina.
Kwa miradi ya maendeleo Mimi ni mbunge awamu ya pili sasa. Hii kazi ambayo imefanyika, zamani ulikuwa unapewa miradi lakini unapewa kauli, unatangaza mradi wa maendeleo, fedha inakuja baadaye. Sasa hivi pochi ya mama inatema, akisema kituo cha afya, pochi imetema tayari, unatoka Dodoma, fedha ipo kwenye akaunti. Piga makofi kwa Mama Samia. Hapa Serengeti zimekuja shule sekondari mbili kutoka kwa Mama Samia, na hapa Serengeti mmepata shule za msingi mbili kutoka kwa Mama Samia, na hapa Serengeti mna vituo vya afya vitatu kutoka Serengeti, na hapa Serengeti mmepata magari ya wagonjwa mapya. Hapa Serengeti mmepata magari ya elimu msingi na sekondari. Hapa Serengeti mmepata fedha ya TARURA, barabara za mtaani. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa swala la maendeleo, Mama Samia ametia fora sana, na bado kazi inaendelea. Wilaya ya Tarime na wilaya ya Serengeti ni ndugu, ni majirani. Ndio maana kule Dodoma, kama kuna jambo la Serengeti, mimi sihitaji kuambiwa kwamba sema, huwa anasema mwenyewe. Ninajua kwamba wananchi wangu wa Nyanungu, Goronga, Kuyanja, wafugaji na wakulima wana changamoto sawa sawa na watu wa Serengeti. Hapo vipi?
Ukiongozwa na mwenyekiti kama Chandi, una hakika kutokuwa na saumu. Unajua saumu? Chandi hana saumu, muda wote anakula na anashiba. Mwenyekiti, karibu sana.
Nimekwambia utoke, unasikiza maelekezo tofauti na mimi.
CCM oye! Hodi Serengeti! Hodi Serengeti! Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Serengeti, Mheshimiwa Mwenezi wa mkoa wa Mara, Mheshimiwa DC wa wilaya ya Serengeti, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri wilaya ya Serengeti, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Waitara, mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Serengeti, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Mara, wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, habari za saizi. Kuna faida kubwa mnayoipata, maana mkimtaka kuongea na mwenyekiti wa mkoa hamtumii gharama kwenda Musoma au Tarime, mnakata barabara ya pili, mmeshafika nyumbani kwangu na nimeshawasikiliza. Na kama nafasi hii mngeiachia ende mbali, labda ilikuwa ende Bunda, mngekuwa mnakata tiketi na mnatafuta sehemu na gharama za kulala, ndio unamwona mwenyekiti wa mkoa anakuhudumia, ndio unarudi. Kwa maneno ni hapa hapa. Waheshimiwa wananchi, mmesikiliza niliposimamisha vijana wangu kuhutubia kwenye mkutano huu. Mbunge mmemsikiliza, Waitara mmemsikiliza, na mwenyekiti wa halmashauri mmemsikia, na diwani mmemsikia, jinsi ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyotekelezwa kwa vitendo. Mimi kazi yangu siku ya leo ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pesa zote ambazo amezitoa ndani ya mkoa wetu wa Mara. Ametoa zaidi ya bilioni 600 kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Mara. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Vile vile utangulizi mwenyekiti wa halmashauri ulisikia anasema kwamba nilipata nafasi ya kumuona Mheshimiwa Rais kule Kizimkazi, nikamweleza, alikuwa anauliza kila mwenyekiti ana changamoto gani katika mkoa wake.
Nikasema nyumbani, nikamweleza tuna changamoto ya uwanja wa ndege ambao umekaa kwa muda mrefu haujajengwa. Muda si mrefu, baada ya wiki mbili nilipigiwa simu niondoke kwenda Dodoma na mwenyekiti wa halmashauri na katibu wa CCM mkoa, tukaenda kuona katibu mkuu, tayari mpango umeshapangwa na rais amesha saini fedha, uwanja wa ndege unaanza kujengwa mara moja. Na ule uwanja, vile viwanja vyote vya Seronera vitafungwa vyote, vyote vitakuja Serengeti. Hakuna kiwanja cha ndege kitakuwa ndani ya hifadhi. Fursa kwa kina mama, mtafanya biashara, watalii watakuwa wengi wa kutosha hapa na kitasaidia vitu vingi. Kwa hiyo biashara mgumu inanoga. Waheshimiwa wananchi, kwa nafasi niliyopewa, mamlaka mlionipa na kuniombea nikawa mwenyekiti wa mkoa, nitaendelea kuwatetea, kuwasikiliza. Nataka kuongoza watu wenye pesa, nataka mpate pesa wote. Mkiwa na pesa ndio utakuwa na raha zaidi. Kwa hiyo wakina mama, wakina baba, jitayarisheni kwenye utawala wangu kupata pesa. Mtapata pesa kwa sababu miundombinu yote tutahakikisha tunajenga mazingira mazuri ya kufanya biashara ili muweze kufanya biashara mfaidike, kwa sababu kila mara mnakiunga Chama cha Mapinduzi. Wapinzani walipita hapa, waliongelea mambo ya bandari, bandari ilishaisha, lakini walipita hapa wanasema mambo ya katiba. Naomba kuwahoji maswali mawili. Katiba iliyopo inawazuia kutoa wake zenu auti? Inawazuia kutoa wapenzi wenu auti? Inawazuia kutoa wapenzi wenu nguo? Kwa hiyo katiba hiyo, sisi hatuli katiba. Tunachotaka ni katiba ambayo inamruhusu kila mtu kuishi anapotaka. Ukitaka kwenda Mwanza ishi, ukitaka kwenda Musoma ishi, ukitaka kwenda Dar es Salaam ishi, mradi usivunje sheria. Waheshimiwa wananchi wa wilaya Serengeti, lingine najua kuna manyanyaso yapo, nataka kuwasikiliza kero zenu ili zile zinazonishinda nimpelekee Mheshimiwa Rais.
Kwamba tunapoenda kwenye ofisi za TANESCO kwa ajili ya huduma hiyo, watuambia huduma ya REA haipo tena. Kwa hiyo tunauliza, tunaomba viongozi watuthibitishie kuendelea kwa huduma ya REA kama bado inapatikana.
Kwanza, sisi wazee wa Tanzania ambao sasa tuna miaka 70 wametupa bima ya kutibiwa hospitali na serikali, lakini ukienda ni matatizo.
Hii wilaya Serengeti ina vipaji vingi sana mheshimiwa. Tuna kero kubwa sana sisi vijana wenye vipaji wilaya hii. Hasa kero kubwa ni uwanja wa Sokoine. Ule uwanja wa Sokoine tunaomba mheshimiwa, kupitia uongozi wako kwa miaka iliyochaguliwa, uturekebishie ule uwanja, kwa sababu mimi mwanariadha nahitaji nipate miundombinu iliyo kamili, nikimbie nikiwa na uhuru katika afya yangu ya kimwili kiujumla. Mheshimiwa, naomba kwa muda wako uliobaki tusaidie uwanja wa Sokoine kwa njia yoyote, hata ukuta.
Kamisa wa Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na katibu na viongozi wenzangu wa kamati ya siasa, tutakwenda kuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba uwanja wa Sokoine unaboreshwa na kuweka heshima kubwa ya chama chetu pendwa CCM.
Mimi namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba katika kipindi hiki kwa muda ameingia madarakani, kwa kweli ametoa fedha nyingi sana kwenye miradi na anapeleka miradi kwenye majimbo yote bila kuwa na ubaguzi na anapeleka miradi angalau karibu kwa viwango vya fedha ambavyo vinafanana. Kwa mfano hapa tupo Serengeti, nimesema pale kwamba hapa kwenye wilaya hii na jimbo la Serengeti, maana yake ametoa sekondari mbili mbili kila halmashauri. Maana yake ametoa hizo fedha kwenye halmashauri 184 zote, maana yake ni nchi nzima. Kwa mtu ukija kuhoji watu Serengeti kujua hiyo miradi, utahoji pia mpaka Mtama, utaenda mpaka Ruangwa, unaweza ukaenda mpaka Tarime, ukaenda mpaka popote pale nchi nzima. Lakini ukija hapo utakuta kuna miradi kama ile ya Boost iliyojengwa shule za msingi kwa kiwango kile kile, labda kulingana na umbali kutoka ambako material yanapatikana, na kwenyewe pia mpeleka kwenye majimbo yote. Ukienda kwenye barabara za mitaani za TARURA, fedha zinapatikana kwenye majimbo zinakabidhiwa. Kama ni ambulance, kama juzi wamegawanya, maana yake ni majimbo yote na ni zaidi ya moja mpya zimetolewa. Kama ni kutoa magari ya usafiri katika sekta sekondari ya msingi, maana yake ni kile jimbo. Kwa kweli maana yake ile sasa ile inapelekea kuwa kupeleka miradi kila mahali kwa ulinganifu.
Bila kuwa na upendeleo. Kwa kiwango hicho, ni mahali popote itakuwa kama CCM itakuwa inapata nguvu na kuungwa mkono, kwa sababu watu wanataka huduma za kijamii. Rais akishaelekeza, sisi tunaona kama kumekucha hapa Serengeti. Na ni kweli kwamba ukijenga uwanja wa ndege hapa Serengeti, maana yake utafungua swala la kiutalii. Kama nilivyosema, zaidi ya 70% ya hifadhi ya Serengeti ipo kwenye mkoa wa Mara. Kwa hiyo ina maana uwanja ukijengwa hapa, baada ya watu kuzunguka kwenda mpaka Arusha, ashuke aje hapa, apite kwenye barabara ya vumbi, ina maana anatoa hapa hapa anaenda kuangalia watalii, na ina maana Serengeti itajengwa.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.